Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie kitabu cha Enoki. Leo nitakupa historia kidogo sana ya kitabu cha Enoki pamoja na baadhi ya sura ama kurasa zake. Kitabu cha Enoki ni kitabu kilichoandikwa wakati wa karne ya pili BCE. Ni mojawapo ya matendo ya apokrifali yasiyo ya canonical. Matendo hayo yanaweza kuwa na ushawishi mkubwa juu ya Mkristo ama Muislamu wa awali, hasa Gnostiki na imani. Enoki alianzisha zana kama vile malaika waliokufa ama kuonekana kwa Masihi, ufufuo, uamuzi wa mwisho na ufalme wa mbingu na duniani. Twende tukaiangazia historia ya safari za Enoki kupita duniani na Sheoli na kusomea kuanzia sura ya 17 mpaka 20. Kumbuka huu ni mwanzo, lakini leo na kudokolea kidogo sana kuanzia sura ya 17 mpaka 20. Sura ya 17 mstari wa kwanza. Nao wakanipeleka wakanileta mahali ambapo wale waliokuwa pale walikuwa kama moto, na walipokuwa wanataka walionekana kama watu. Na wakanileta mahali pa giza na kwenye mlima, jambo ambalo mkutano wake ulifika mbinguni. Katika mstari wa 3, na nikaona maeneo ya nyinyi na hazina za nyota na ya ngurumo na chini ya pande zote, ambapo ulikuwa ni upinde wa moto na mshale na minara yao na upanga wa moto na umeme wote. Nao wakanipeleka kwenye maji yaliyo hai na kwa moto wa magharibi ambao hupokea kila mazingira ya jua. Na nimekuja kwenye mto ambapo moto unapita kama maji na hujiingiza ndani ya bahari kubwa kuelekea magharibi. Katika sura hiyo hiyo ya 17 mstari wa 6 nasema, nikaona mito mikubwa, nikamjia mkulima mkuu na giza kubwa, nikaendelea mahali ambapo hakuna mwili unaotembea. Mstari wa 7, niliona milima giza la baridi na mahali ambapo maji yote ya mtiririko wa kina. Mstari wa 8 unasema, nikaona kinywa cha mito yote ya dunia na kinywa cha kina. Lakini sura ya 18 mstari wa kwanza, nikaona hazina za upepo wote, niliona jinsi alivyowapa viumbe vyote na misingi ya dunia. Mstari wa 2, kisha nikaona jiwe la pembe la dunia, nikaona upepo wa nne ambao hubeba dunia na mbingu yote. Mstari wa 3, nikaona jinsi upepo unavyopanua vazi za mbinguni na kuwa na kituo chao kati ya mbingu na nchi, maana ni nguzo za mbinguni. Mstari wa 4, niliona upepo wa mbingu ambao hugeuka na kuleta mzunguko wa jua na nyota zote kwa mazingira yao. Mstari wa 5, niliona upepo duniani ukiwa na mawingu, niliona njia za malaika, niliona mwisho wa dunia katika mbinguni. Nami nikaona mahali palipowaka na mchana, ambapo kuna milima 7 ya mawe makuu, matatu kuelekea mashariki na matatu mengine upande wa kusini. Mstari wa 7, na wale walio upande wa mashariki, moja ilikuwa ya mawe ya rangi na lulu, na moja ya jasinti, na upande wa kusini wa jiwe jekundu. Mstari wa 8, lakini katikati ilifikia mbingu kama kiti cha enzi cha Mungu cha alabasta, na kilele cha kiti cha enzi kilikuwa cha samafi. Lakini katika mstari wa 9, na nikaona moto na zaidi ya milima hii. Mstari wa 10, ni kanda mwisho wa dunia kuu, huko mbingu zilikamilishwa. Katika mstari wa 11, na nikaona shimo la chini na nguzo za moto wa mbinguni, na kati yao niliona nguzo za moto kuanguka ambazo zilikuwa zimefanyika sawa na urefu na kuelekea kwenye kina. Katika mstari wa 12, na zaidi ya shimo hilo niliona mahali ambapo hakukuwa na hali ya mbingu juu na hakuna ardhi imara chini yake. Kulikuwa na maji juu yake na hakuna ndege, lakini ilikuwa mahali pote na yenye kutisha, yani palitisha sana. Nikaona huko nyota 7 kama milima mirefu, na mimi nilipowauliza kuhusu wao, malaika akasema, mahali hapa ni mwisho wa mbingu na ardhi, hii imekuwa gereza kwa nyota na mwenyeji wa mbinguni. Na nyota zinazotoka juu ya moto ni wale wasiotenda amri ya Bwana mwanzoni mwa kufufuka kwao, kwa sababu hawakuja kwa nyakati zao. Lakini ukisoma mstari wa 16, na aliwakasirisha sana na akawafunga hadi wakati ambapo hati yao inapaswa kukamilika, hata kwa miaka 10,000. Yaani mahala hapo ni gereza la waovu ambapo hata miaka 10,000 utakaa hapo. Sura ya 19, na Urieli akaniambia, hapa watasimama malaika ambao wamejishughulisha na wanawake, na roho zao kuchukua aina nyingi zinazowadharau wanadamu, na watawaongoza kuwapa dhabihu kwa pepo. Hapa watasimama mpaka siku ya hukumu kubwa ambayo watahukumiwa mpaka watakapomaliza. Katika hiyo hiyo sura ya 19 mstari wa 2.
Na wanawake pia wa malaika waliopotea watakuwa salama. Mstari wa 3, na mimi Enoki peke yangu niliona maono, mwisho wa vitu vyote, wala hakuna mtu atakayeona kama nilivyoona, anasema Enoki kupitia kitabu chake. Sura ya 20 mstari wa kwanza, nimekupa nyongeza. Mstari wa kwanza, na haya ndiyo majina ya malaika watakatifu ambao wanaangalia dunia yetu. Urieli, mmoja wa malaika watakatifu ambaye ni juu ya dunia na juu ya Tarantarasi. Namba 3, Rafaeli, mmoja wa malaika watakatifu ambaye ni juu ya roho za wanadamu. Namba 4, Ragueli, mmoja wa malaika watakatifu ambao anajiapiza ama kisasi juu ya ulimwengu wa mwanga. Namba 5, Michael, mmoja wa malaika watakatifu, yaani yeye aliwekwa juu ya sehemu bora ya wanadamu na juu ya machafuko. Namba 6, Saragal, mmoja wa malaika watakatifu ambaye amewekwa juu ya roho ambaye hufanya dhambi kwa roho. Namba 7, Gabriel, mmoja wa malaika watakatifu aliye juu ya paradiso na nyoka na cherubim. Namba 8, namba mwisho, Lamieli, mmoja wa malaika watakatifu ambaye Mungu aliwaweka juu ya wale wanaofufuka. Huu ni mwanzo tu wa kitabu cha Enoki. Kuelekea mengi zaidi ndani ya HMG Book, karibu katika WhatsApp group, katika grupu letu la HMG Book. Hapa utajifunza vitabu mbali mbali. Hivi ni vidokezo kuelekea kitabu chetu ambacho tutaenda kukisoma, kitabu cha Enoki ndani ya HMG. Sisi ni bora kuliko wao. HMG Back to Africa Movement, harakati zinaendelea.